So huyu ni cabinet secretary ambaye anajiita Wycliffe Oparanya ndani ya 254 pale Kenya, ambapo amekuja na akawapa onyo wale Wakenya wote ambao wanatumia mitandao ya kijamii vivyo sivyo vile ambavyo haistahili, na akawaambia kwamba wajitahadhari kwa sababu chao kiko motoni na huenda wakakatazwa kabisa hapo mbeleni kusafiri nchi yoyote nje ya ile nchi ambao wako, ambao ni Kenya, endapo mitandao yao ile ambao wanaitumia itaweza kufuatiliwa na kuonekana vile vituko ambavyo wanavifanya kwenye hiyo mitandao. Tumsikilize, turudi hapa tukimalizia.
Hii kitu ya social media, which we all like, and we are not saying don't use it, lakini tafadhali be reasonable and careful when you use it. Be careful on how you use it, because what is happening, as you have seen, the United States has now said that they are going to introduce a parameter of following your social media footprint. Kile unaweka kwa mtandao, ukitaka kusafiri kwenda kwao, wanaanza kuchunguza kuona mtandao wako ulikuwa wa aina gani. Kwa hivyo wewe kama ulikuwa mtu wa matusi, kama wa kuweka watu kwa mambo ambayo haieleweki, utajipata matatani wakati unatafuta visa. Don't be surprised. Even now, they may not have said it, but I can tell you employers have also started looking at your social media activity because we are moving into this digital space. Unaweka footprint pale, wanakufata, and it might harm you.
So ukiangalia hino ni kauli ambayo imeleta tafushan fulani fulani pale kwenye mtandao wa X kwa ujumla, baada ya kwamba the same day ambayo hii kauli ilitoka hapo jana ni the same day ambayo kuna kijana ambaye alikuwa ni mtetezi wa haki za kibinadamu ambapo alienda kushikwa kwao nyumbani. Nilikuletea hiyo information jana hapa, nafikiri uliweza kuiona, ambapo wengi wenu mlikuja mkachangia, na baadhi ya wale wenzetu kutoka nchi jirani ya Tanzania vile vile pia walikuja wakachangia na kukashifu wale ambao ni watetezi wa haki ambao walienda zao kule, na wengine bado vile vile pia wakaanza kutuambia kwamba tuko na yetu nyumbani tuweze kuyatatua wenyewe kwa wenyewe, na vile ambavyo tulienda kule tulikuwa tunako. Of course mimi sitaki sana sana kuongelea stories za Tanzania, lakini kwa sababu endapo inatuhusu basi tutazungumza ili tuweke mada yetu ikuwe sahihi na tujuzane na tuelimishane na tuburudishane sote kwa pamoja. So tukirudi kwenye mada mzima ya huyu jamaa ambaye ni Prime Minister ndani ya Kenya ambaye ametoa kauli hapo jana kuambia Wakenya kwamba endapo mtu yoyote atataka kusafiri nchi kama ya Amerika vile, wale ambao ni wa Amerika ama wale ambao wanataka kumwajiri ile nchi ama wale ambao wanataka kumwajiri hata kama ni ndani ya nchi, wataweza kuangalia ile mitandao yake yote ya kijamii ambayo alikuwa akitumia. Angaliwe vipi alikuwa ana comment kwenye comment section, ni vipi ambavyo yeye alikuwa ana post kwenye zile posti zake za mitandao yake yote, na ni vipi ambavyo alikuwa anakashifu kwenye mitandao yake yote, na ni vipi ambavyo alikuwa anasifia vitu ambavyo labda vilikuwa haviendi sahihi ama haviendi sawa sawa. Kiukweli kabisa ni tishio nitasema ambalo ametishia Wakenya, ambapo kama tunavyojua kwamba kunao Wakenya wengi sana ambao wanatamani sana kusafiri nchi za ng'ambo, especially nchi kama ya Amerika. Wapo wengi sana ambao kila wakati ikifika wakati kwamba they need to like kuitisha zile cards wenyewe wanaziita green cards ili waweze kusafiri kwenda zao Amerika. Wengi sana ikifika hii wakati wengi wana apply, na hivyo basi imetumika hicho kama kigezo cha kuwatishia na kuambia kwamba endapo itafika wakati una apply ili uweze kusafiri kwenda nchi ya ng'ambo, basi wataanza kuangalia zile steps ambazo ulikuwa unafanya kwenye mtandao wa kijamii, ni kitu gani ambacho ulikuwa unafanya. So wanasema kwamba once wakiangalia vile vitu ndio itaeleza ya kwamba wewe unastahili kuchukuliwa ukafanya kazi kule ama haustahili, kwa sababu ya vile vituko ambavyo ulikuwa unavifanya kwenye media ama kwenye mitandao ya kijamii ambayo ulikuwa unaitumia wewe pamoja na jina lako halisi. Na hivyo hivyo basi mada hino inatuchukua ama inatuonyesha wazi kabisa kwamba tumekosa uhuru wa mitandao ama tumekosa uhuru wa kujieleza kama nchi ya 254. Tumesema kwamba nchi ya 254 ni nchi ya demokrasia.
Tuanze kujiuliza demokrasia ni nini? What is democracy? Wazungu wenyewe wamesema kwamba democracy imekuwa defined like a rule by the people, yani ni uongozi wa watu, uongozi wa wananchi, sio uongozi wa mtu mmoja, sio uongozi wa familia moja, sio uongozi wa watu kadhaa wamekuja kwa pamoja waamue kuongoza kwa kuweka dictatorship in a way that chao watakachokisema ni hicho hicho. No, democracy ni ile nchi ambayo inaongozwa na watu wenyewe ambao wanachagua mtu mmoja akuwe kama leader, yani wao, yani akuwe kama kiongozi wao, lakini haimaanishi kwamba yule ambaye atakuwa kiongozi basi kile kitu ambacho atakuwa anakisema yeye mwenyewe kutoka kwa roho yake na akili yake kitakachopita mdomoni kio hicho ndio final decision. Democracy inamaanisha kwamba kitu chochote ambacho yeye ambaye ni kiongozi anafikiria kukiweka ili wananchi wakifuatilie, basi lazima akilete kwenye ground in a way that akilete kwa wananchi, wananchi waketi, wazungumze, walete maoni yao, waone je, hii ni sahihi ama hii si sahihi. Na hivyo hivyo basi pia uhuru ule ambao tunajivunia wa Kenya ambao tuliupata mwaka wa 1963 bado unaharibika, basi ya kwamba watu wamekosa uhuru wa kujieleza kwenye vyombo vya habari. Automatically unaweza kuona kabisa kati serikali inafanya kitu ambacho sio sahihi, lakini mimi na wewe hatuna uwezo kufika kwenye yule ambaye anaongoza serikali ambao ni William Samoei Ruto. Hakuna pale popote ambapo mimi na wewe tunaweza tukajieleza isipokuwa ni mtandao wa kijamii. Tatizo kubwa ni ile ambapo ukishajieleza sasa wanachukua ile ambayo umejieleza wewe, wanafikiri kambe kama unawaharibia sifa, wanafikiri kambe kama unataka kuwaharibia wasipate uongozi kesho, wanafikiri kambe kama unataka kuhamasisha jamii ili isiendelee kuwasifia wale kule pumbavu labda ambao wanaofanya. Juzi tu kuna yule msichana fulani ambaye alijitokeza Kenya, ambapo alichapisha kama kitabu hivi ambacho makala fulani, si kitabu lakini makala fulani ambayo alichapisha kwenye mtandao wa kijamii ambayo yalikuwa hayana matusi yoyote kiukweli, na alichapisha vile kwa minajili ya kwamba aeleze wananchi ile financial bill ambayo imewekwa ndani ya Kenya inaeleza nini. Yani alikuwa ana break down one by one zile feature na zile za wazi aziweke wazi ili wananchi wa Kenya waweze kuona ino financial bill ambayo mnaitarajia ambayo imeletwa bungeni, ambapo pale bungeni wale ambao ni wawakilishi wa wananchi walikatazwa wasipeleke kwa wananchi ile financial bill page, lakini huyu msichana akaileta kwenye mtandao na akaambia Kenya kuna certain application ambayo mimi nimeifungua ambayo ukitaka kuenda utaangalia hapo uone jinsi gani vile financial bill inavyosema, ambapo alikuwa anachanua Wakenya kiukweli kabisa, lakini alionekana kambe kama yeye ni shetani mkubwa, na serikali wakamchukua kupitia jeshi la polisi wakamweka ndani. Hivyo basi ikabidi watu wengine ambao nitasema the like helpers kwenye ule mrengo wa serikali ambao ni kama they're like sehemu za upingamizi ama upinzani, waliweza kwenda mtoa kwa kumlipia yule msichana ili aweze kutoka kwenye seli. Vile vile bado pia inatuleta ile wakati ambapo kuna huyu jamaa ambaye aliweza kuuliwa kwenye kituo cha polisi, yani imagine, baada ya kwamba amepost kitu kwenye mtandao ambacho alikuwa anakashifu mmoja wa serikali ama mmoja wa mtu ambaye anafanya kazi kwenye serikali, na akachukuliwa na maafisa wa polisi ambao walikuja wakajitambulisha kwa mzazi wake na wakamwambia kwamba sisi ni maafisa wa DCI polisi, kitengo cha kushughulika na ujasusi, tunataka kumchukua mtoto wako ili tumpeleke police station ili aende akajibu mashtaki yake kule, na akachiliwa, akachukuliwa. Lakini siku moja baadaye, chini ya masaa 24, yule kijana alipatikana amefariki. Polisi walipoulizwa ni kwa nini ama kuliendaje, polisi walikashifu wanakusema kwamba kijana atulipomtia ndani alijipiga mwenyewe kwa ukuta mpaka akajimaliza. Tulipomwona sisi ako mahututi before aishe kabisa, tukambeba ili kupeleka hospitali, na tulipofika hospitali daktari alituhakikishia na kutuambia kwamba kijana amefariki. Hata kama akili yako ni mbovu, hata kama akili yako haishikanishi, automatically utaona kabisa this is a cooked story, na hao wenyewe wanajua kitu gani ambacho kilifanyika. Kiukweli wazi kabisa, sisi kama Wakenya sasa hii ni ukweli wazi ya kwamba hatuna nguvu yoyote ile ya kwenda tetea watu wote kule, wala hatuna nguvu yoyote ya kujifanya kambi kama sisi tutakuwa mfano bora. Hatuna nguvu yoyote sahihi ya kuambia wenzetu ya kwamba hawana amani ama kuambia wenzetu ya kwamba hawana uhuru kwenye nchi yao. Sisi tayari kama Wakenya hatuna uhuru kwenye nchi yetu, tunafaa tukubali ya kwamba hatuna uhuru kwenye nchi yetu, because yeyote yule ambaye anakashifu serikali kwa njia moja ama nyingine, chake kiko motoni. Kiukweli kabisa, tuombe Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia, na vile vile pia tujitahidi wale ambao ni wa Wanaharakati, imefika time sahihi ya kwamba mujiangalie wenyewe, kwa sababu utaona wale wanaharakati wengi ambao wako nje ya nchi ndo wanaongea sana na wako na uhuru wa kuongea kile ambacho wanataka, lakini nyinyi ambao mko ndani ya nchi, kile kitu ambacho mnakiongea ama vile vitu ambavyo mnataka mtuambie, basi jitahidini sana mufiche na musiwe wazi, kwa sababu as once mnakuwa wazi zaidi, kumbuka kwamba uko na family, kumbuka kwamba pia unataka maisha, na sometimes hata si polisi ambao watakupiga, sometimes sio polisi ambao watakuua, sometimes ni wale jirani zako ambao unaishi nao pale, ndio wale watu ambao watakuwa pesa kidogo sana. Kuna mwingine amekuja ameniambia hapa kwamba KG, jichunge kwa sababu vile ambavyo unajipenda pia sisi tunakupenda. Mtu mjinga mjinga tu atakuja kwa 30,000, 20,000, 50,000 ili aje atoe maisha yako wewe. Sasa anakuja kwa 50,000 ambapo labda wewe ulikuwa una miaka 50 mbeleni, lakini 50,000 atakazopewa yeye aje kutoa wewe uhai, itakuwa amechukua mwaka wako, kila mwaka ameulipia 1,000 moja mpaka ule mwaka ambao ulikuwa umeandaliwa wewe utoke kwenye huu utu wa dunia. Kikweli ni kubaya. So ladies and gentlemen, let's take care of ourselves kuliko kupenda nafsi za wenzetu. Usiseme ya kwamba unapenda wenzako nje kule wakati wewe mwenyewe hujajipenda. Jipende mwanzo kabla hujapenda wengine. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.